Hatukuona hizo jinga. Serikali ya Joho hatukuona wanaume anakula matako ya wanaume wenzao. Hatukuona. Na hao wenye wanafanyiwa onyama kama hii ni watu ya mama Zamzam. Hii hatutakubali. Na tunakuomba Mheshimiwa Ali Hassan Joho, kwa heshima yako kama gavana wa kwanza wa Mombasa, kwa heshima yako Mheshimiwa Joho, tunakuomba sisi kama watu wa bara ya kwamba tulikuunga mwaka 10, tukaunga tuna huyu jambazi ambako kwenye kiti. So tunakuwa Mheshimiwa 001 ya kwamba 2027 tunakuomba tiketi ya gavana wa Mombasa tumpe mama Zamzam kwa niaba ya wananchi,
Sema na ile Kiswahili ya Mombasa.
kwa sababu huyo ndio mama anatetea wana Mombasa, huyo ndio mama ndiye anaajiri watu ya Mombasa. Gavana kazi yake kuu ni kutafuta wanaume, akule matoko ya wanaume. Anafaa DCI ashike huyu gavana wa Mombasa, anajua wale waliokula matako ya Burusi.
Hatutakubali.
Gavana Mombasa anajua. Hatutakubali hiyo, hatutakubali kwa niaba ya gavana.
Wanawake wako hadi ya 30 30.
Sawa, number 2.
Wanawake wako hadi ya 30 30.
Ai, ukuje sasa uongee saa hii. Utaongea kama watu wanaenda.
Ah,
Mimi siwezi.
Orera ward lazima aongee.
Haya.
Orera.
Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hii time.
Sawa.
Kitu ya kwanza tunataka kuongelea ni impeachment ya Rigathi Gachagua.
Nini number? Kia number ni?
Tunaambia rais wetu William Samoei Ruto, wakati ulikuwa unapea Gachagua deputy, ulijua utamtoa? Hiyo ndio kenye unafaa kufikiria. Wakati ulikuwa umeappoint Gachagua ni mtu mzuri kutoka milima, kutoka Central. Mbona sasa hii ndio unaona ubaya yake? Mtu amekukopa pesa, umefanya nao campaign. Ukishapata urais unamgeuka. Hiyo ni kenye haiwezekani. Sasa hii sasa Gachagua ni mbaya. Gachagua ndiye alikuwa anasponsor maandamano. Maana Gachagua si kila kitu ni Gachagua. Hakuna venye MP anaweza control deputy president. Hakuna venye MP anatolewa kwa WhatsApp group asinke kama MCA. Sisi ndo hatuoni ubaya ya Gachagua. Gachagua aendelee na kazi, na kama impeachment imekuwa, Gachagua aende na Ruto.
Yes.
Kama ni kuenda deputy president anaenda juu alielectiwa, waende na Ruto pamoja.
Wow.
So Gachagua na Ruto waende nyumbani.
Yes, home, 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 home.
Gachagua siende na Ruto baki.
Yes.
Sisi kama ni deputy president huo Gachagua ndiye akuwe hadi miaka 5. Ndiye akaona miaka 5 ni mbaya, anataka kubadilisha Gachagua, abadilishe Gachagua. Na kwa saa hii Ruto na Gachagua waende nyumbani wote.
Yes, mtembea na mwizi ni mwizi.
Kwanza hiyo ndio mwizi mkubwa.
Yes.
Mwizi mkubwa ni Ruto, kwani ni sisi?
Kuja useme hapa mwizi mkubwa ni nani?
Sema pale. Mulike yeye.
Mwizi mkubwa ni Ruto.
Hey, hawa.
Utashikwa shida yako. Sasa venye huyo amesema Ruto ni mwizi mkubwa, venye huyo amesema Ruto ni mwizi mkubwa, Ruto ni mwizi mkubwa. Mimi nimerudia Kenya amesema.
Kuja tu hapa.
Hey, mimi niliogopa kusema lakini ashasema, so Ruto ni mwizi mkubwa.
Yes.
So tunasema kama Gachagua ataenda nyumbani, Gachagua kuna kosa, Ruto ako na kosa zaidi kushinda Gachagua. Kosa ya Ruto haiwezi hesabika. Alafu tukienda Mr. Speaker, dakika moja tu. Enda Mombasa, kenye ilifanyika Mombasa. Sasa hii wanaume wanapendelewa matako.
Sianda.
Hii Kenya ishaingia mwanaume kwa mwanaume sasa hii. Bend this way yenye mara mama alikuwa ameimba imefika Mombasa.
Yes.
Sasa hii watu wana bend this way Mombasa.
Vice versa. Hebu jaribu vile wanafanya.
Kumbe mara mama alijua kenye alikuwa anaongelea.
Kama na melon, bend this.
Mara mama ameimba, watu Mombasa wakaweka. Mr. Speaker, kwa dakika moja. Sasa hii Kenya penye imefikia, vijana hawana kazi. Na Kenya inafaa tuongelee hapa ni maneno ya kazi. Ukikuja hii uwanja Jacaranda, ukiona jinsi ambao watu wanakaa hapa, vijana wamelaa kazi hii Nairobi. Na kama jina yako inaanza na O, umepeleka certificate yako mahali O, sijui tulifanyia watu nini? Jina yako inaanza na Otieno Omondi, utapewa ripoti. Wewe ukienda kwa ofisi, wewe unaambiwa utapewa ripoti. Mimi jina yangu ya Kamau saa zingine inanisaidianga. So Kenya tunafaa tuongelee kwanza na Sakaja. Sakaja, pea vijana wa Nairobi kazi.
Yes, yes, yes.
Isikuwe umeandika bibi yako ndio stress na nini, relative wako wakina bibi yako ndio umeweka kwa ofisi na vijana hii Nairobi vijana wanaumia. Hii Jacaranda ukikuja saa zingine unaonea tu watu huruma. Hii kahawa inatembea, watu wa Burundi pia wanatusaidia saa zingine. Vijana wanashinda na kahawa hii Jacaranda. So watu wa Jacaranda, kiongozi yeyote ambaye ako huko, kama unaweza guzwa, uko na kampuni, uko na kila kitu. Kile tunataka Jacaranda, vijana wa Jacaranda wapate nini? Wapate kazi.
Ajira. You are very wise bwana.
Leo tumekuja hapa tukiomba mwenye anaweza guzwa. Sisi tuko tu hapa lakini kazi hatuna.
Hatuna jobs.
Saa zingine tunaongea na tuongei kwa uwendo yetu.
Watu nakulanga mawe.
Wewe hiyo ni wewe. Kwanza wewe ndio una njaa zaidi.
Kila mtu hii bunge ako na njaa.
Wakati mtu anaomba kazi, kazi ni kitu kingine important. So mimi namaliza nikisema nimeomba kama kuna mtu ataguzwa na roho yake mali huko, unaweza kuwa na kampuni ada ya security, kila kitu. Tafadhali kuja Jacaranda, sema hiyo kazi yako Jacaranda, vijana wa Jacaranda wapate kazi.
Yes.
Asante kwa hayo Mr. Speaker, na God bless you. Asante sana.